Mtazamaji wangu wa Emes Online TV, nikukaribishe katika kipindi chako ukipendacho cha Neno na Kufunguliwa, kinachokujia moja kwa moja kutoka Emes Online TV, kikiletwa na mimi mtumishi wa Mungu Lusingu Charles. Siku ya leo naomba nikushirikishe neno ambalo Mungu ameliweka ndani yangu linalozungumza kuhusu nguvu ya kushinda dhambi. Katika nguvu ya kushinda dhambi, nataka tutazame kwa kifupi sehemu mbili tu. Sehemu ambayo unatakiwa uifanye wewe kama mwanadamu na sehemu ambayo anafanya Mungu kwa ajili ya kukuwezesha wewe kushinda dhambi. Maandiko matakatifu yanatueleza wajibu wa kila mtu katika namna ya kuishi ili kuishi maisha ya kumpendeza Mungu au katika kutembea katika utakatifu. Nianze kwa kusema kwamba Yusufu, kwa habari ya kushinda dhambi ya uzinzi dhidi ya mke wa Potifa, halikuwa jambo la kubahatisha au halikuwa jambo kwamba kulikosekana fursa ya kutenda dhambi, au halikuwa jambo kwamba mazingira ya kutenda dhambi hayakuwepo. Mazingira ya kutenda dhambi yalikuwa yanaruhusu kabisa Yusufu kufanya dhambi ya uzinzi. Mazingira yalikuwa yakiruhusu kabisa Yusufu kumtenda Mungu dhambi. Lakini maandiko yanasema kwamba Yusufu alikuwa amekusudia ndani ya moyo wake. Ni kitu ambacho alikuwa ashaazimia ndani ya moyo wake kwamba yeye hatatenda dhambi. Kwa maana nyingine ni kwamba mke wa Potifa, ushawishi wake haukwenda kwa mtu ambaye hakuwa na msimamo. Ni mtu ambaye hakuishi wokovu waliwalo na liwe, au hakuwa na maisha ya kwamba litakalotokea ndio hilo. Aliishi maisha yenye msimamo. Ukumbuke Yusufu alikuwa utumwani, alikula chakula cha bosi wake, alifanya maagizo yote aliyopewa na bosi wake. Lakini inapofika suala la kutenda dhambi anakataa. Kwa nini anakataa? Kwa sababu ndani ya moyo wake alishaazimia, alishakusudia. Nguvu ya kushinda dhambi ya kwanza kwa mwanadamu ni lazima aazimie ndani ya moyo wake kwamba nimeazimia kuto kutenda dhambi. Nimekusudia ndani ya moyo wangu kwamba mimi dhambi hapana. Kuna mtu mmoja aliazimia kwenye Bible kwamba hatatenda dhambi. Anaitwa Yoshua. Anafika kipindi anatangaza kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa maana nyingine anatangaza msimamo. Ili kushinda dhambi ni lazima kuwe na msimamo. Mtu awe ametangaza binafsi kwamba mimi nimekusudia kuto kushinda dhambi. Hatushindi dhambi kwa kubahatisha. Hatushindi dhambi kwa sababu kumekosekana mazingira. Hatushindi dhambi kwa sababu tuko eneo ambalo halina ushawishi wa kutenda dhambi. Tunashinda dhambi kwa sababu ndani ya mioyo yetu tumekusudia, tumedhamiria, tumeazimia kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Mwanzo 39 mstari ule wa 9 tunaona habari za Yusufu pale. Biblia inasema katika mstari ule wa 9, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umke wake. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Ndicho Yusufu anachokiona, kwa sababu amedhamiria kushinda dhambi. Wakati huu ni rahisi sana kukuta mtu anakuambia nimeshindwa, nimeanguka dhambini kwa sababu miili yetu ni dhaifu. Hajakusudia kushinda dhambi. Mtu anaanguka dhambini, anatembea kwenye tamaa za uzinzi, anaanguka kwenye rushwa za ngono, anashindwa kutenda haki, anasema ni kwa sababu nilishawishiwa kwa ajili ya kupata kazi. Ni kwa sababu hajadhamiria kushinda dhambi. Mtu mwingine anafika kipindi anasema hakuna kuokoka duniani. Anamfanya Yesu Kristo kuwa mwongo aliyesema kwamba amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ni kwa sababu hakuna kusudio la kushinda dhambi. Lakini kwenye kusudio la kushinda dhambi, Mungu anatoa uwezesho. Maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi, nguvu ya wewe kushinda dhambi inatoka kwa Bwana. Lakini hiyo nguvu itakaa wapi? Inakaa sehemu ambayo ina maandalizi, inakaa sehemu ambayo mtu ameamua kwamba mimi nitatenda haki, nitaishi maisha matakatifu. Hebu ngoja niunganishe haraka na kitabu kile cha Danieli, Danieli 1. Mara moja hapo kwenye Danieli 1. Ukisoma Danieli 1, ukisoma katika kitabu kile cha Danieli, Biblia inasema lakini, mstari ule wa 8, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Biblia inasema katika mstari wa 9, Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Hapa ziko sehemu mbili kama nilivyokwisha kusema, sehemu ya mwanadamu na sehemu ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba Danieli akaazimia. Wameshachaguliwa ni vijana ambao wanatakiwa walishwe kwa posho ya mfalme, lakini akaona ule ni kujitia unajisi, akaona kule ni kujitia unajisi, akaazimia ndani ya moyo wake kwamba mimi Danieli sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Maandiko yanasema Mungu akamjalia kibali kwa yule aliyekuwa akiwahudumia, kwa maana ya kwamba yale maamuzi aliyoyafanya Danieli, kule kuazimia ndani ya moyo wake kwamba yeye hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, ndiko ambako Mungu hapo hapo alipatumia kumwezesha kupata kibali kwa yule mnyweshaji, kwa yule mtu aliyekuwa ameandaliwa maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawatunza, anawafanya wafae kusimama siku moja mbele ya mfalme. Lakini ushindi ulianza baada ya Danieli kuazimia ndani ya moyo wake kusema kwamba yeye hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Hakuna ushindi pasipo kuazimia. Hakuna kushinda dhambi pasipo kukusudia. Leo unashindwa kwenye uzinzi kwa sababu hujakusudia. Leo unashindwa kwenye umbea na uongo na masengenyo kwa sababu hujakusudia. Kwenye kukusudia Mungu anawezesha, lakini pia kuna gharama za kulipa wakati mwingine unapokusudia kushinda dhambi. Wako watu waliokataa kupiga goti mbele ya Mabaali wakapelekwa mpaka kwenye tanuru la moto, kwa sababu ili kushinda dhambi kuna gharama zingine za kulipa, na mara nyingi watu wengi hawapo tayari kwa ajili ya kulipa gharama hizi. Kuna watu kama kina Danieli waliokataa kwa habari ya kumsujudu na kumwabudu mfalme, wakaenda mpaka kwenye tundu la simba, kwa sababu kuna gharama za kulipa ili uweze kushinda dhambi. Lakini wako watu kama hao ambao nimekwisha kusema, kama kina Yusufu, ambao walikusudia ndani ya mioyo yao kwamba hawatatenda dhambi ya uzinzi. Waliishia gerezani mpaka walipokuja kutolewa kwa nguvu za Mungu baadaye. Kwa maana nyingine ni kwamba kwenye kuazimia sio kazi rahisi, na ndio maana Biblia inasema kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Ili uweze kushinda dhambi lazima ufanye kwa nguvu, lazima ukatae kwa kumaanisha. Tunapoishi duniani, wokovu wetu tulio nao ni kama kuogelea kinyume cha mkondo. Dunia inakwenda huku, sisi tunarudi kuelekea huku. Maji yanatiririka kuja huku, sisi tunaogelea kwenda kule maji yanapokwenda. Maana Biblia inatuambia hatuifuatishi namna dunia hii. Ama hatuifuatishi namna dunia hii, kuna nguvu ambayo tunatakiwa tuifanye, kuna nguvu ambayo tunatakiwa tuitumie ili kuto kutenda mapenzi ya dunia. Ndio maana nimesema wokovu ni kama kuogelea kinyume cha mkondo, sio rahisi. Sio rahisi. Ndio maana sio kila mtu anayesema, Biblia inasema sio kila mtu anayesema Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme ule. Kwa nini? Sio rahisi kuogelea kinyume cha mkondo wa maji, sio rahisi. Inahitaji watu waliojikana, inahitaji watu ambao ni kweli kama maandiko yanavyosema kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Hawa watu ambao wanaweza kupiga mbizi kinyume cha mkondo, dunia inaenda huku, wao warudi kule, ndio watu ambao wanaweza kushinda, ndio watu ambao wanaweza kuishi maisha ya ushindi, watu waliodhamiria ndani ya mioyo yao, watu waliokusudia ndani ya mioyo yao, ambao katika makusudio yao, katika kuazimia kwao, Mungu analeta uwezesho ndani yake. Hamna kushinda dhambi bila kuwezeshwa na Mungu, lakini hakuna kuwezeshwa na Mungu bila kudhamiria, bila kuazimia kwa mtu binafsi ndani ya moyo wake kwamba mimi nimeazimia kuto kutenda dhambi. Lazima uazimie ndani ya moyo wako ili Mungu akuwezeshe. Unapita ulipo, umekuwa na dhambi inakusumbua, umekuwa na dhambi inakutesa kwa muda mrefu. Si kwa sababu Mungu hajataka kukusaidia, ni kwa sababu ndani ya moyo wako hakuna kusudio la kuishinda hiyo dhambi. Unasema huu ni udhaifu wangu. Dhambi sio udhaifu wa mtu, dhambi ni kazi ya shetani. Na Yesu Kristo amekuja kuziondoa dhambi zote. Maandiko anasema tumehamishwa kutoka katika nguvu za giza, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huko kuna msamaha wa dhambi. Kama kuna msamaha wa dhambi, kuna uwezesho wa kushinda dhambi. Lakini uwezesho unakujaje? Uwezesho unakuja kwa mtu aliyeazimia ndani ya moyo wake, kama akina Yusufu. Ni wako wapi akina Yusufu wa leo ambao hata kama fursa za dhambi Zipo watazikimbia. Wako wapi akina Danieli wa leo ambao wanaweza kutangaza msimamo kwamba hatutajitia unajisi kwa chakula cha mfalme? Wako wapi akina Shadrach na Meshach na Abednego wa leo ambao watamwambia mfalme, hukumu kama utakavyohukumu, lakini sisi hatutazisujudia ndama? Wako vijana wengi leo wamesujudia mabinti. Wako watu wamekula ugali wa baba zao, wamekula ugali wa mama yao, lakini wameenda kuanguka kwenye dhambi za uzinzi. Lakini tunaporudi kumtazama Yusufu, alikula chakula cha utumwani, tena alikula chakula cha bosi wake, tena alilala na kuamka kwa amri ya bosi wake, lakini ilipofika kwenye dhambi ya uzinzi alikimbia, maana aliazimia ndani ya moyo. Hakuna ushindi wa dhambi unaokuja automatically. Hakuna ushindi wa dhambi unaokuja kwa kubahatisha. Kwenye kushinda dhambi hatushindi kwa kubahatisha, hatushindi kwa sababu mazingira haturuhusu. Tunashinda kwa sababu tumeazimia ndani ya mioyo yetu kwamba sisi tutaishi maisha ya kumpendeza Mungu, sisi tutamtumikia Mungu, sisi tutatenda haki. Hicho ndicho peke yake kinachotupa ushindi. Lakini changamoto tulio na watu inayotesa watu wengi siku ya leo ni kwamba wanaishi wanasema wameokoka, lakini ndani ya mioyo yao hakuna kusudio la kushinda dhambi. Ndio maana tunao kanisani wasengenyaji, ndio maana tunao kanisani wala rushwa, ndio maana wapo watu wako kanisani ni wazinzi. Kwa nini wako kanisani wazinzi mahali ambapo hawakustahili kukaa? Maana kanisani si sehemu ya kukaa wazinzi. Kanisani ni sehemu ya kukaa watu waliosafishwa, watu waliohamishwa. Maandiko yamesema tumehamishwa kutoka huko kwenye nguvu za giza, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa mpendo lake. Ndio maana tuko kanisani. Lakini kwa nini wazinzi wako kanisani? Ni kwa sababu wapo, lakini hawajakubali wala hawajadhamiria wala hawajaazimia wala hawajakusudia kuishinda dhambi. Ndio maana wanateswa. Wako kanisani lakini wana vifungo na wanafikiri ndio aina ya maisha. Ukitaka kuishi maisha ya ushindi inawezekana. Ukitaka kuishi maisha mbali na dhambi inawezekana. Wokovu ni duniani, mbinguni hatuendi kuokoka. Mbinguni tunakwenda kwa sababu tumeokoka. Mbinguni hatuendi kuwa watakatifu. Mbinguni tunakwenda kwa sababu ni watakatifu. Kwa hiyo utakatifu wetu unaanzia duniani. Ushindi dhidi ya dhambi inaanzia duniani. Maandiko yanasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio waliopendezwa nao. Wametoka wapi? Ni watu waliodhamiria ndani ya mioyo yao kwamba wao hawatatenda dhambi na Mungu akawapa uwezesho. Ni watu waliokusudia ndani ya mioyo yao kwamba wao hawatapiga goti kwa mabali na Mungu akawapa uwezesho. Kuna kipindi mtumishi wa Mungu Elia alifika kipindi fulani akalia, akaona kama yuko peke yake. Mungu akamwambia amejisazia watu wasiopiga goti kwa Baali. Kuna watu ambao bado ni masazo ya Mungu yako duniani, hawapigi goti kwa Baali. Lakini kwa nini hawapigi? Kwa sababu wamekusudia. Mungu akitazama anaona kweli kuna watu wake wako ambao wamekusudia kuishinda dhambi, wanaishi maisha matakatifu ya kumpendeza. Ndani ya mioyo yao wamedhamiria, hawapigi goti kwa Baali. Ni watu ambao Mungu anajivunia akiwatazama. Lakini nguvu ya kushinda dhambi inaanzia kwako. Maamuzi ya kushinda dhambi yanaanzia kwako. Uwezesho wa kushinda dhambi unatoka kwa Mungu. Maandalio ya moyo ni ya kwako mwanadamu, lakini jawabu la ulimi, nguvu ya kukuwezesha, nguvu ya kukufanya usonge mbele inatoka kwa Bwana. Umeteswa kwenye dhambi kwa muda mrefu, ichukie dhambi. Azimia ndani ya moyo wako, kusudia ndani ya moyo wako kwamba hutatenda dhambi. Mwambie Mungu, atakusaidia, utaishinda dhambi. Lakini kama hakuna kusudio la kushinda dhambi ndani ya moyo wako, kama hakuna kusudio la kushinda dhambi ndani ya moyo wako, kama hakuna azimio ndani ya moyo wako la kutaka kushinda dhambi, utaendelea kila siku kuona kwamba kuokoka duniani haiwezekani. Utakuwa ukizungumza uongo ambacho ni kinyume na kweli ya Injili, kupotosha kwamba hakuna wokovu duniani. Wokovu upo, ila haupo kwa watu ambao hawajaazimia. Wokovu upo, lakini haupo kwa watu ambao hawajakusudia. Wokovu upo, lakini haupo kwa watu ambao hawajaamua. Nikuombe unayenisikia sauti wakati huu na unanitazama kupitia channel yako ya Emes Online TV, pale ulipo, changamoto ulio nayo, dhambi inayokutesa, kusudia ndani ya moyo wako, azimia ndani ya moyo wako, sema na hiyo dhambi, iambie, nimekusudia kuishinda hii dhambi, nimekusudia kushinda huu mtego. Mungu wa mbinguni atakuwezesha. Nikutakie wakati mwema. Mungu akubariki sana.